You rappers get ignored. Me, I'm who they checking for.
WCB kutoonekana kwenye msiba. Watu naamini watu wanaendelea ku comment kama ambavyo nimeona baadhi ya comment zikionekana kwamba kwa nini wao kama WCB hawajaonekana kama wameshiriki kwenye msiba. Mkubwa Fella, una nini cha kutuambia?
Mimi naweza nikasema kwamba kwanza kila mtu ana utashi wake na kila mtu anajua jinsi gani ya kuomboleza. Unajua kama Abdu ni mwanangu sana, lakini siamini kama posti ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwamba ni kielelezo tosha cha kuonyesha kwamba wewe umeumia. Zile ni mbwembwe za Instagram.
Okay.
Unafahamu? Lakini una uwezo wa kumfuata mtu kwenye simu yake na ukamwambia mwanangu tuko pamoja, lakini hivi hivi hivi. Kama mimi mfano, unajua tumepata kama unajua tumepata kupitia Samaki, Katrima na wengineo pale, tumepata nafasi ya kwenda huku Zanzibar kwenye tamasha za busara.
Yeah.
Katrima, Samaki wamepata wale. Kwa hiyo mimi niko huku kwamba nilikuwa namalizia mikataba yao, tumalize turudi Dar. Lakini wao wanafanya tarehe 7, wanafanya tarehe 7. Kwa hiyo la msingi na muda wa kuonana nao, lakini mwingine yeyote siwezi kumzungumzia kwa nini uliposti, kwa nini ukoposti.
Okay.
Unaona, na ukiangalia si lazima labda uangalie wa WCB tu, na kuna watu wengine hawapo hata WCB, mbona hawajaposti? Lakini tukitengeneza hizi tutakuwa tunatengeneza zile chuki zilizokuwa zinaanza kufifia. Kwa hiyo kila mtu anajua jinsi gani anaweza akamwambia mwenzake 1 2 3 1 2 3, lakini si lazima kwamba eti bwana lazima labda hichi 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 hichi.
Okay.
Mimi nilikuwa na baba yangu mkubwa, hakuna kama mtu aliposti, mpaka wasanii wangu. Mimi nilifiwa na baba yangu mzazi, hakuna hata mtu aliposti. Hata wewe sijakuona kwenye ukurasa wako kwamba bwana Dala pia mzee Fella.
Ah, bwana. Ah, mkubwa bwana.
Sijaona, hata leo naweza nikapekua.
Mimi niliposti bwana.
Kama mwenyewe nilisikitika, nikasema hivi mwanangu naye jamii ndika bwana kwenye imani nayo dini yetu inayo. Mtu akishakufa hivi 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 labda. Nikaona mwanangu hujanipost.
Mimi nilikuposti bwana. Tena nikaja
Nashukuru.
nikakupa pole. Nikakupa pole kabisa Mkubwa Fella. So labda kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi na wale watu ambao wanaamini kwamba labda kutoonekana kwa timu ya WCB kwenye mazishi labda ni kwa sababu ya beef, inawezekana labda ni majukumu ambayo yalikuwa yamewabana Mkubwa Fella, ndio maana pia hamkutokea.
Yaani mimi siwezi nikazungumza hicho Azuu. Kwa sababu kila siku kuna siku zingine mbona tunapost, kwa nini watu wengine wanapostiwa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hii ukimfuata mtu moja kwa moja kule. Bwana hivi mheshimiwa, mbona jana sijakuona mtu fulani? Mbona sijakuona mtu fulani? Mbona hii itakuwa inaleta angalau sababu. Lakini na vile vile ukiangalia katika sasa hivi dunia imeingia kwenye nini nasema kwenye kiganja.
Yeah.
Sasa ilikuwa inapaswa watu wengine kuposti kama mtu mwingine alikuwa na umuhimu kuposti. Sio usiingilie tena mtu unajua hizi ukurasa za simu za watu hizi ni za wao wenyewe. Sasa sionekana mimi kama baba wa taifa, mimi ni baba tu kwa watoto fulani, sio baba wote.
Okay.
Sasa wenyewe wengine na watengeneza mwenyewe na kuna muda wananipinga. Sasa siwezi kuonekana eti kwamba mimi eti ndio kila mtu naweza nikamsemea. Uongo. Sina maiki ya kusema watu wote nitawasemea. Hii mimi nimesema kwenye side yangu.
Mzee wa kitambo.
Ile kitambo sana.
Mkubwa Fella, respect sana brother.
Nashukuru bwana.
Asante kwa muda wako pia kwa kushare na sisi kupitia Funiko Base. Mkubwa Fella kwenye serikali ya mchana kupitia issues za Afrika.
Funiko Base Issues.